Unajua kuna makosa yale common ambayo watu wanakuwa wanayafanya mara kwa mara na wanafanya watu wakose, sio? Je, mlishakaa mkaanalyze hayo makosa na je, huwa mnatoa training kwamba mnaokuja kuapply labda kila mwaka mambo haya na haya msifanye na jambo hili na hili msifanye? Hilo la kwanza. Jambo la pili, kuna issue ya tushaenda, mtu ashaenda kule, kuna masuala ya kiusalama, sawa, kuna masuala ya cultural issues za kule. Tunajua sisi ni Watanzania na kuna vitu kule ambavyo wenzetu wanataka sisi tufanye au wao wanafanya, lakini sisi kwetu tamaduni zetu hatuwezi kufanya. Je, hilo swala limekaaje? Kuna kulazimishana vitu, labda ili upate hiki lazima ufanye hiki, na mimi culture yangu hairuhusu. Sawa? Hilo la pili. La mwisho, kuna makundi maalum ya watu, mfano kuna walemavu, kuna watu wa aina mbalimbali ambao wanahitaji kwenda kule. Je, nchi kama hizo labda Marekani na Canada na nchi nyingine, je, zinawapokea watu wa design hiyo? Sawa. Lakini pia la mwisho, kuna ile medical examination ambayo inafanywa, sio? Endapo ikitokea mtu amekutwa labda na ugonjwa fulani au magonjwa gani, labda mtu anaruhusiwa kwenda au ugonjwa huu labda mtu haruhusiwi kwenda. Hayo tu.
Haya, ngoja nijibu haraka haraka. Medical examination, kwa mfano, nchi na nchi zinatofautiana, lakini kitu cha kwanza ni hiki hapa. Ukienda kama mwanafunzi, mfano Marekani, au kwenda kutembea, hakuna medical examination yoyote ile pale kisheria. Medical examination inafanywa kama ukiwa unapewa green card, permanent residence. Kwa hiyo unasikia medical, medical, medical ni for green card, either lottery winner au unafunga ndoa au unaenda kwa kazi, ndio inafanyika medical. Na medical ndio kufanya, hawaendi kufanya medical examination, wanaenda kuangalia vaccination, sio kwa magonjwa mengine ambayo hayapo. Kwa kitu ambacho kinachoangaliwa ni moja ni tuberculosis. Kwa nini? Kwa sababu Marekani wamesha eradicate tuberculosis na hakuna vaccine, hawatoi vaccine ya tuberculosis. Kwa hiyo kama una tuberculosis utaambiwa utibiwe kwanza ndio uende nje, ila hautazuiliwa kuingia. Hawakupimi ukimwi, hawakupimi magonjwa mengineyo. Ila kama una ugonjwa wa akili ambao umekuwa proven unaweza kusababisha mass shooting, ukachukua kisu kwenda kuchoma watu kwenye kituo cha mabasi, utanyimwa visa. Lakini kwa ugonjwa wa akili tatizo, imekuwa proven. Ukiwa drug addict katika higher level huruhusiwi. Kwa hiyo hivyo ndio wanaviangalia. Obviously una vaccine, sio pepopunda, sio polio, sio gani, uwe na kama hauna utakuchoma pale. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yes, na ndio maana mtu anakuja kwetu kwanza, ndio maana unaambia watu kabla hujaenda mtu ameshaenda ubalozini amekosa visa, ndio anakuja kuuliza bwana nifanye nini? Tunataka mtu kabla hajaenda ubalozini kwanza aje tumwambie kwanza, hakikisha kwanza visa unayoomba is it appropriate, reason ni sahihi. Na ukisha reason kuwa sahihi, je, una documentation to prove that item? Hicho ni kitu kingine, kwa sababu kuna possible reasons za mtu kukosa. Kuna reason inaweza kaza sababu ya kwenda kuona kama unaenda kwenye birthday, unaambia acha huo upuuzi, utanyimwa visa. Ukisema unaenda kwenye nani conference ya engineer, wewe ni engineer. Kwa yes, tunaweza common mtu kama yeye tunamwambia vitu vyote kwanza ajue kwamba sababu anataka kutumia documentation form hiyo nchi na documentation zako zina support. Hicho kitu cha pili. Lakini nikiunganisha swali lako la tatu, huwa nawaambia watu kwenda nchi fulani ni moja, kufanikiwa ile nchi ni swala la pili. Ndio maana kabla hujaenda nchi yote ile pale, lazima ujue tamaduni zao. Hakuna mtu atakulazimisha. Wewe ukianza kuvuta mabangi yako kwa sababu California wanaruhusu kuvuta bangi, hiyo ni wewe, sio kama anakulazimisha. Unaona? Wewe ukiamua kufika kule kama uko shida ni wewe, hakuna mtu anakulazimisha. Kikubwa ni kwamba fuata principles zako, usije kwa compromise moral zako kumridhisha mtu. Hakuna mtu anakulazimisha. Sasa kuna watu wengine wakishafika kama Marekani ndio wanafanya wenyewe wa Marekani kuliko wa Marekani wenyewe. Kila kitu Marekani anachokipiga fujo, unajifanya ndio mpigania uhuru wa Marekani. Achana na huo upuuzi. Wewe nenda ulichokifuata Marekani, mambo mengine achana nayo. Kwa hiyo hakuna mtu anakulazimisha. Lakini mambo makosa makosa madogo madogo tunaambia bwana, haya hapa achana nayo, focus kwenye haya hapa, focus kwenye haya hapa katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo sio wasiwasi. Walemavu kule wanakuwa wana haki sawa na watu wengineo. Basi ikifika inachuchumaa, treni inachuchumaa, mlemavu aingie. Kuomba kazi, una ele nini unahitaji hiyo, kwamba kule wana haki sawa, facilities, accessibility zinakuwa katika mazingira yale pale. Yes.
Habari zenu.